Hatimaye maelewano mazuri kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Mama Dangote, mama wa Diamond Platnumz, yamerejea tena upya kabisa, na hii imetokea baada ya Mama Dangote kuonyesha kufurahia kile ambacho kimetokea baada ya kuonekana kabisa mtu mzima Diamond yuko kule zake South Africa kwa Zari the Boss Lady, na mwisho wa siku kabisa Mama Dangote anaonekana kama yuko na furaha kubwa sana pale ambapo mwanae basi yuko na Zari. Yaani siku zote pale ambapo anaonekana kabisa mtu mzima Diamond yuko na Zari, basi Mama Dangote huwaga na furaha sana sana sana, kwa sababu nikukumbushe kwamba pale ambapo utataja list ya wanawake ambao Mama Dangote huwa anawakubali kinoma noma, basi Zari pia ni miongoni mwa wanawake pia ambaye anakubalika kinoma noma kwa Mama Dangote. Lakini pia Mama Dangote amemfanya Zari kama rafiki, ndio maana kile ambacho kinatokea siku zote huwaga anakifurahia sana sana sana. Nikukumbushe tu kwamba mara ya mwisho kabisa mwaka 2020 katika mwezi wa 11 tulimuona kabisa pia Mama Dangote furaha ambayo anayo sasa hivi tulimuona nayo, kwa sababu katika mwezi ule pale wa 11 Zari alitua nchini Tanzania, na pale ambapo alitua bana, mambo alikuwa ni mengi sana kwenye familia kwake Diamond. Tulimuona kabisa Mama Dangote yuko na furaha kubwa sana, stories za hapa na pale na Zari, vicheko na nini na nini. Kwa hiyo inaonekana kabisa miongoni mwa wanawake ambao wanakubali sana, basi Zari ni namba moja kabisa. Na mwisho wa siku bana, nikukumbushe kwamba kuna lile sakata la Mama Dangote pamoja na Shilole pale ambapo Shilole alimchukua shabiki kutokea Paris na akamkutanisha na Diamond Platnumz. Mama Dangote alichukia kinoma noma, akazungumza mengi sana kwa kile ambacho kimetokea, alafu akasema kwamba yeye ni mama mzazi ambaye hahitaji mwanaye akutanishwe na watu wabaya kinoma noma. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, kile ambacho kilitokea alikasirishwa kwa sababu yule mwanamke ambaye labda inasemekana kwamba aliletwa pale kwa ajili ya kukutana na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku bana, inasemekana kabisa yule mwanamke kule Paris alikuwa na mahusiano na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku bana, mama Diamond akakataa kile ambacho alikifanya Shilole na akaonya kabisa kusema kwamba Shilole asirudie. Lakini sasa hivi pale ambapo inaonekana kabisa mwanae Diamond yuko na Zari, basi ndipo ambapo furaha pamoja na vicheko vimetawala kwake, kutokana kwamba yeye miongoni mwa watu ambao anamkubali sana Zari, na sijui ni kwa nini. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa Mama Dangote sasa hivi yuko na furaha kubwa sana pale ambapo mtu mzima Diamond yuko kule South Africa, yuko na Zari, pia yuko na Tiffah pamoja na Nillan. Sasa mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea. Sasa kile ambacho amekiandika Mama Dangote kupitia kurasa wake wa Instagram, hapo ndipo ambapo mbanga zilikuwa zimezidi kuanza, ni mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, baada ya kuonekana kabisa Mama Dangote yuko na furaha kubwa sana kwa kile ambacho kinatokea. Hasa kupitia akaunti ya kwake Mama Dangote aliandika kitu fulani hivi kifupi, lakini mwisho wa siku watu wakakitafsiri kusema kwamba hapa basi furaha ambayo anayo Mama Dangote ni furaha ambayo huwezi hata kuipima, yani kama kwenye asilimia basi ni zaidi ya 100%. Ameandika kama hivi, papa ndani ya South, yani kwamba baba ndani ya South. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi sana wakaona kwamba Mama Dangote yuko na furaha, lakini pia of course kile ambacho amekiposti Mama Dangote, nazungumzia kwamba ile video ambayo ikimuonyesha Zari pamoja na Diamond, hususan Tiffah Dangote pamoja na Nillan, ni hapo ndipo ambapo watu wengi sana wakasema kwamba hapa basi ile furaha ambayo imejaa moyoni mwa Mama Dangote ndiyo ambayo mwanamke pekee ambaye anaweza akaitimiza ni Zari. Na mwisho wa siku bana, nikwambie tu kwamba Mama Dangote ni miongoni mwa wamama ambao wanatamani sana mtoto wao ama mtoto wake wa kiume akae na mwanamke ambaye ni sahihi sana. Na mwanamke ambaye ni sahihi sana kwa Mama Dangote, anamuona kabisa Zari, kutokana na Zari mwanamke fulani hivi labda ambaye anayejiheshimu sana, ama ni mwanamke fulani hivi ambaye anachakarika kulingana na kile ambacho kinatokea. Hususan kama unavyofuatilia vizuri kabisa katika mwaka huu hapa 2021 alikujaga Tanasha Donna hapa nchini Tanzania. Mwisho wa siku pia Mama Dangote tulimuona kabisa alimfungia vioo yani Tanasha Donna, yani kama hakuna ambacho kimetokea. Na mwisho wa siku tuliona kabisa Mama Dangote alikuwa busy kuposti mtoto wa Tanasha Donna, lakini hakuwahi kumposti kabisa Tanasha Donna kama vile ambavyo Zari alipokuja Tanzania mwaka jana mwaka 2020 katika mwezi wa 11, azungumzia Novemba. Mwisho wa siku tulimuona kabisa Mama Dangote aliposti zile video ambapo alikuwa anamuonyesha kwamba Zari yuko jikoni anapika nini na nini. Mbanga zilikuwa ni nyingi kinoma noma, na kama ulifuatilia pia vizuri ujio wa Tanasha Donna pamoja na Zari ni tofauti sana. Zari alikuja na kelele nyingi kinoma noma, kila mtu akawa anafahamu na nini na nini kile ambacho kimetokea, lakini pia familia ilionekana iko na furaha kubwa sana kuonyesha kwamba wanafurahia pia uwepo wa Zari. Mbali uwepo wa Tiffah Dangote pamoja na Nillan, basi walikuwa wanafurahia uwepo wa Zari. Sasa hii ya Tanasha Donna ikawa tofauti kwa sababu Inaonekana kwamba alikuwa anafurahia uwepo wa Naseeb Junior kuliko uwepo wa mamake ambaye ni Tanasha Donna. Mwisho wa siku pia kuna zile story za kusema kwamba Tanasha Donna alifikia katika hoteli. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo ikawa mbaya kinoma noma.
Asante sana kwa kuisikiliza na kuitazama kupitia KIM Media. Hakikisha kwamba umesubscribe, pia umelike na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha kuwa na kwako kabisa mwaka huu hapa 2021, si ndio? Share kile ambacho utakuwa unakitazama na kukisikiliza kupitia KIM Media, kwa sababu tumekumilikisha kuwa na kwako kabisa. Hakikisha kwamba una share kwa washikaji zako, si ndio? Kwa kile ambacho unakuwa unakisikiliza, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Always ni nzuri tamu safi OG, alafu sina hakikisha kwamba naingia kitaani na kuletea kilichokuwa bora na sahihi kwako. Pointi ya msingi, hakikisha unagusa alama ya kengele hapo chini kwa ajili ya kukupa taarifa fupi ambayo itakuonyesha kwamba mzigo mpya kabisa utakuwa umetua mjini YouTube. Wewe unapata time nzuri ya kuutazama, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Mimi naitwa Otman Roger, asante sana kwa timu nzima ya KIM Media kuhakikisha kwamba mchongo umekaa poa hivi mbaya. Asante pia kwa wewe ambaye kila siku unahakikisha kwamba una like na comment kupitia KIM Media, umetisha kila mwana wa si ndio? Hii ni time yako nzuri na kipekee. Asante pia kwa time yako nzuri na kipekee ambayo umehakikisha kwamba umetulia alafu unatazama kile ambacho kinatokea kupitia KIM Media, si ndio? Aliyokuambia na ikaambiwa. Asante kwa wewe ambaye kila siku una like na comment kupitia KIM Media, umetisha kila mwanoma. Mimi naitwa Otman Rogers, till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.